Kutoka Taveta, mimi ni Hezron Kimari.
Kwingineko, mtazamaji, chama cha kutetea maslahi ya walimu wa shule za sekondari na vyuo vya kadri nchini KUPPET kimelalamikia jinsi walimu wa JSS wanavyohamishwa mara kwa mara, huku kikilaumu baadhi ya walimu wakuu kwa kuwanyanyasa na kuwadhalalisha walimu hao. Katibu wa KUPPET kaunti ya Bungoma, Augustine Luketelo, akizungumza na wanahabari baada ya kufanya mkutano na walimu hao katika eneo bunge la Webuye Mashariki, anahoji kuwa kuhamishwa kwa walimu hao kiholela hakutakubalika, akiwanyoshea kidole cha lawama baadhi ya walimu wakuu anaosema wamekuwa wakishawishiwa na maafisa wakuu kuwahamisha walimu hao bila sababu. Swala hilo liliungwa mkono na viongozi wengine wa KUPPET wakidai baadhi ya majukumu yao kwa walimu wa JSS yamechukuliwa na kupewa walimu wa msingi, swala ambalo linaenda kinyume na mkataba wa elimu.
As a country, the education ministry has not been very kind to the children of this country. And it has also not been very kind to the teachers who are the implementers of the policies that have been passed. When this government took over, I was among the people optimistic that there were drastic changes that were going to be effected under the CBC, and therefore at the moment it has even evolved to CBE, but they haven't changed anything. Are we together? I'm saying this because I'm speaking to the creme de la creme, the teachers who understand where the shoe pinches.
I've learned with a lot of concern in the way teachers in JSS, Junior Secondary Bungoma, are being transferred unfairly. Many of them have never applied for the transfer. Many of them, they have never wanted to leave. And even some of them are still serving as interns and have been transferred simply because the HOI have asked the people in charge, that is the support directors, human resource, and the account director to submit their names so that they can get transferred. We want to say, by transferring somebody, you are not sorting out, solving any issue, but you are adding the issues to yourselves.
Na mtazamaji, kufikia hapo natamatisha awamu ya kwanza ya taarifa za yanayojiri. Nachukua pumziko fupi mno, baadaye nitarejea na taarifa zaidi.